Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online. Karibu sana kwenye kipindi Maridhawa cha Njozi, tena kama ilivyo desturi na Maalim Jaafar Mtavassy kwenye fasiri za njozi. Leo hii nitarudi tena na fasiri za njozi ambazo watu wengi wanauliza katika comment au email yetu, na nitahadharishe tena matumizi ya email sijapendezewa nayo sana, wala matumizi ya namba yangu ya simu ya mkononi kwa ajili ya njozi, bali hiyo ni kwa ajili ya kutaka ushauri juu ya mambo ambayo tutakuwa tumeyazungumza katika tafsiri za njozi. Sio mtu aniulize njozi kupitia simu yangu ya mkononi. Tafadhali naomba ukomenti hapo katika YouTube yako, kwenye channel yetu ya YouTube uta komenti, tutakujibu bila shaka insha Allahu taala. Naam, anasema ya kwamba salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, mimi ni Mtanzania naishi Zambia, naitwa Zulfa Khalidi. Ninaona mara nyingi ninaruka usingizini, nini maana yake? Allah akupe rehma. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Dada Zulfa, hii njozi inakuwa na maana pana sana, lakini mara nyingi njozi hii maana yake ni kunyanyuliwa daraja na Mwenyezi Mungu na kupewa nafasi ya ubora kwa watu, hata ubora katika kazi na kuinuliwa cheo. Kwa dalili Mwenyezi Mungu anasema warafa'nahu makanan aliyya, warafa'nahu makanan aliyya, na tukamnyanyua sehemu ya juu. Kuruka pia ni sehemu ya kwenda juu. Kwa hiyo anayekwenda juu ananyanyuka, basi huyu anainuliwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ijapokuwa bado inachukua mtazamo mwingine tena katika maeneo ya njozi. Na kuinuliwa kwa hakika ni kupata amani. Kama ni umasikini basi unaondoka kwa kuinuliwa kwako daraja. Labda umeinuka katika kazi, unasemaje ukiwa unainuliwa katika kazi kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine? Unapanda thamani na amani yako upande wa riziki na vitu vingine unaiona kwa macho, ijapokuwa inaweza isifike kwa sababu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akazikadiria. Pia tukiangalia katika mkasa wa Balqis na Nabiiullah Suleimani alayhi salam, Allah alitusimulia akisema qala alladhi lahu ilmun min alkitab ana atika bihi min qabli an yartadda alayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqarran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Sadaqa Allahu alazim. Panatosha hapa. Akasema yule ambaye ana elimu ya kitabu, mimi nitakujia na kiti chake cha ufalme, akimwambia Nabii Suleimani, kabla jicho lako halijapepesa. Na haya yote yanafanyika katika njia ya kuruka. Kwa hiyo huku kuruka ndiko kumeleta ile neema kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo mara nyingi njozi ya kuruka ni mtu kupata neema au kupata nusura juu ya maadui wa kibinadamu na maadui wa kijini, wale ambao mara nyingi huwa wanasihiriwa. Njozi hii kwao pia huwa inakuja mara kwa mara kwa ajili ya mambo ya kisihiri. Pia huja mtu akaona anateremka kutoka juu kushuka chini. Kuporomoka pia kuna maana nyingi. Kuporomoka kuna maana ya mtu matendo yake kubatilika. Ulaika hao, au kuna aya ambayo inasema fa ahbata a'malahum, wakaporomosha matendo yao. Kwa hiyo mtu akiona anaporomoka kutoka juu kushuka chini, ina maana ya kwamba mtu huyu yeye atashuka kutoka juu aliko mpaka chini. Anaweza akafukuzwa kazi, akashushwa cheo, au akapata majanga makubwa. Ama mtu huyu matendo yake baina ya yeye na Mwenyezi Mungu akawa ameyabatilisha kwa jambo la kufuru alilolifanya.
Maadha Allah, Mwenyezi Mungu atulinde kutokana na hili. Lakini pia huja mtu akaona anateremka, lakini kukawa na maana ya kule kuteremka kwake, ameruka kutoka juu kwanza, ameruka, kisha aliporuka akateremka. Huyu ni mtu ambaye ataenda katika miaka ya baadaye na neema nyingi zitamjia, kisha atashuka kwa neema zitaporomoka. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, mtu anaweza akawa amepata neema nyingi, alafu zile neema pia zikaondoka, au la basi Mwenyezi Mungu mtu huyu kampa mtihani, mtihani ambao Mwenyezi Mungu anamtazama atakufuru au atashukuru. Na kama hivi karibuni umepata neema yoyote, labda umenunua kiwanja, umenunua nyumba, umejenga, tafadhali ni kuombe dada Zulfa, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shukrani kwa hicho alichokupa. Sema alhamdulillah kwa hicho alichokupa, kwa maana kuna kitu kinapatikana hapo. Ashkuru am akfuru? Mungu akanipa neema Suleiman, kisha akamwangalia Suleimani atakufuru au atashukuru. Hebu mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akuongezee. Mungu anataka kukupa ziada dadangu. Inshallah, nadhani kwa haya yao yanatosha hapo. Karibu kwenye clip nyingine tena kwa ajili ya kuangalia mengine ambayo yanajiri inshallah taala.